Baba, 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 Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali ambacho tena Mungu amenipa tena siku ya leo ili tuendelee na mfululizo wa somo leo, ikiwa ni sehemu ya pili katika somo ambalo Mungu amenipa lenye kichwa kinachosema madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Na nilikwambia zara la kwanza katika sehemu iliyotangulia, nilikwambia uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Na nilikwambia kwa maana nyepesi, maana ya nafsi ni yule mtu mara nyingi ambaye unajionaga kwenye ndoto, unajionaga kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo natamani tuangalie kwenye hili zara la kwanza. Hauwezi ukanielewa nikisema nafsi yako ina thamani kubwa mpaka labda nikueleze nafsi imebeba nini. Hauwezi ukanielewa nikisema nafsi yako ina thamani kubwa sana mpaka labda nikueleze nafsi imebeba nini. Na ile sehemu ya kwanza nilikwambia nafsi ina thamani kubwa sana, ina thamani kubwa sana. Na pia hauwezi ukaelewa vizuri ule mstari ambao nilisoma kwenye ile kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 26b, ambao ulikuwa unasema na kahaba huwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani, kama utajua nafsi imebeba nini. Kama hutajua nafsi imebeba nini. Sasa naomba unisikilize vizuri siku ya leo katika hii sehemu ya pili. Nafsi imebeba vitu vya thamani sana. Ndio maana na yenyewe imekuwa ya thamani. Nafsi imebeba vitu vya thamani sana, na ndio maana na yenyewe pia imekuwa ya thamani. Na kwa sababu hiyo shetani anaiwinda kwa gharama zote, anaiwinda kwa gharama zote ili ainase. Na akinasa nafsi ya mtu, maana yake amenasa na vyote ambavyo nafsi imebeba, ambavyo ni vya thamani kubwa. Leo natamani kakutajie hivyo vitu ambavyo nafsi imebeba. Jambo la kwanza ambalo nafsi imebeba, nakutajia kwa uchache tu. Jambo la kwanza, nafsi imebeba akili. Nafsi imebeba akili. Kwa hiyo akili ziko ndani ya nafsi. Na tutakupa maandiko na mistari utanielewa kana nakwambia akili iko ndani ya nafsi, ila ubongo uko ndani ya mwili, ila akili iko ndani ya nafsi ya mwanadamu, yule mtu ambaye unajionaga kwenye ndoto. Jambo la pili, nafsi imebeba fikra. Fikra ziko kwenye mwili, fikra ziko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Lakini jambo la tatu, nafsi imebeba nia. Nia haiko kwenye mwili, nia iko kwenye nafsi ya mtu. Na jambo la nne, nafsi imebeba dhamiri. Dhamiri haiko kwenye mwili, iko pia ndani ya nafsi ya mtu. Na jambo la tano, nafsi imebeba hisia. Hisia pia iko ndani ya nafsi. Ngoja nikuoneshe mfano, tuangalie kwa habari ya akili. Kwa habari ya akili. Ukifungua kitabu cha Ayubu sura 32 mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu sura 32 mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu sura 32 mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8, unaona Biblia inasema hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi wapa akili. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi wapa akili. Kwa hiyo asili ya akili ni pumzi ya Mungu. Na ukisoma kwenye Biblia yako kwenye ile sura, kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili, kipindi kile mwanadamu Mungu anamfinyanga kwa mavumbi ya ardhi baada ya kumuumba kwenye sura ya kwanza kwa neno lake akawa roho. Baadaye sura ya pili akamfinyanga kwa mavumbi ya ardhi, na Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo asili ya nafsi ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Na ndio maana hapo unaona Biblia inasema kwamba na pumzi za Mwenyezi wapa akili. Kwa hiyo akili asili yake ni pumzi ya Mungu, na asili ya nafsi ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Na ndio maana akili na yenyewe pia ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo asili ya akili si udongo, ila ubongo ulioko ndani ya mwili asili yake ni udongo. Kwa hiyo ubongo asili yake ni udongo, lakini akili asili yake ni pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu mstari unaonyesha ushahidi kabisa ya kwamba akili ziko ndani ya nafsi ya mtu, haziko kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie pia mfano wa fikra kwenye maandiko, ni kuoneshe swala la fikra Kama ushahidi uone kwamba fikra pia ziko ndani ya nafsi ya mtu. Ukifunga kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 7. Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 7, unaona maandiko yanasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 7. 10 mstari wa 7. Unaona Biblia inasema hivi: yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake, ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Kitu ambacho natamani uone, unaona hapo Biblia inasema na afikiri hivi pia nafsini mwake. Sasa fikra za mtu ndizo zinazomsaidia mtu afikiri, ndizo zinazomsaidia mtu awaze. Kwa hiyo swala la mawazo, swala la kufikiri liko ndani ya nafsi ya mtu, aliko kwenye mwili. Na kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inasema hapa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili hii sura ya 10 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba na afikiri hivi nafsini mwake. Kwa hiyo swala la kufikiri liko ndani ya nafsi, swala la kuwaza liko ndani ya nafsi ya mtu. Ndio maana Biblia inasema na afikiri hivi nafsini mwake. Kwa hiyo unafikiri kwa njia ya fikra zako ambazo ziko ndani ya nafsi yako. Ukifunga pia kitabu cha Waefeso sura ya 4, kitabu cha Waefeso sura ya 4, kitabu cha Waefeso sura ya 4. Nataka nikuoneshe mistari ili upate kuelewa hivi vitu ambavyo nakutajia ni vina thamani kubwa sana na viko ndani ya nafsi ya mtu, haviko kwenye mwili. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na 24. Ili ukipata kuelewa, ili ujue shetani anawinda nini. Anawinda nini? Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 24, unaona Biblia inasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, mtu wa zamani, utu wa zamani unaharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo unaona wazi kabisa huu mstari wa 23 kwenye Waefeso sura ya 4, Biblia inasema kwamba na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, katika roho ya nia zenu. Ili neno roho ukisoma kwenye Biblia nyingine ni swala la nafsi, ni nafsi inazungumza. Kwa hiyo Biblia inasema na mfanywe wapya katika nafsi ya nia zenu, kwa sababu nafsi ndio imebeba nia yako. Kwa hiyo nia iko ndani ya nafsi, iko ndani ya nafsi. Kwa hiyo mtu anavyonia kufanya mambo kadha wa kadha yanatokana ndani ya nafsi yake, hayatoki kwenye mwili wake, inatoka ndani kwa yule mtu wa ndani ambaye nimekuambia mara nyingi, yule unajiona kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma pia Warumi 9:1, nikuoneshe mfano. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza, Warumi 9 mstari wa kwanza kwa habari ya dhamiri, ni kuonesha swala la dhamiri. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza, unaona Biblia inasema hivi: nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Maana yake ni dhamiri ambayo iko ndani ya nafsi ya mtu. Paulo anasema kwamba nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhamiri iko ndani ya nafsi ya mtu, na dhamiri ni chombo kimojawapo ambacho Mungu anakitumia au Roho Mtakatifu anakitumia kumshuhudia mtu, kumshuhudia mtu kile ambacho Mungu anatamani kumshuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhamiri iko ndani ya nafsi ya mtu. Sasa nisikilize. Hivi vitu vyote ambavyo nimekutajia, swala la akili, swala la fikra, swala la nia, swala la dhamiri, hivi ambavyo nimekuonesha ushahidi kwenye maandiko, ni vitu ambavyo nafsi imebeba, na hivi vitu vyote ni vya thamani sana. Kwa hiyo mtu anapofanya uzinzi na uasherati, Biblia inaposema kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo linaloangamiza nafsi yake. Maana yake maangamizo yanakuja kwenye nafsi yake, yanakuja moja kwa moja kwenye akili yake, na akili yake ikiangamizwa, maana yake haiwezi kufanya kazi sana Mungu alivyoiumbia hiyo akili. Na kumbuka, kazi mojawapo ya akili inampa mwanadamu ubunifu wa mambo kadha wa kadha. Akili inamsaidia mwanadamu aweze kuwa na ufahamu kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya huduma, kwenye masuala mbalimbali ya kilimo. Kwa hiyo akili inamsaidia mwanadamu awe mbunifu, apate kitu kipya katika kile ambacho anakifanya, na hicho kitu kipya kinatoka kwa Mungu. Kwa Mungu akitaka kuleta ubunifu mpya, ufahamu mpya, mara nyingi Mungu anatumia akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu ambayo iko ndani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo uzinzi na uasherati unavyoangamiza nafsi ya mtu, nimekwambia inaharibu akili, lakini kingine inaenda kuharibu fikra za huyo mtu.
Kwa sababu nafsi ikiharibika na fikra za huyo mtu zinaharibika, na kwa sababu ya kufikiri kwa huyo mtu kunaharibiwa. Hata fikiri sawa sana Mungu alivyokusudia afikiri, hata fikiri kwa ajili ya maisha yake ya sasa na ya baadaye sawa sana Mungu alivyokusudia aweze kufikiri. Ndio maana hata ukisoma maandiko, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 ule mstari wa 7 na wa 8, Mungu anasema mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa hiyo unakuta mtu anafikiri chini ya kiwango, chini ya kiwango kwa kile ambacho Mungu alikusudia aweze kuwaza, na kwa sababu anakuwa na mawazo ambayo yako chini sana kuliko mawazo ambayo Mungu alikusudia awe nayo ndani yake. Kwa sababu gani? Fikra zake zimevurugwa, na kwa sababu hiyo hatafikiri kinyume na mapenzi ya Mungu, atawaza kinyume na mapenzi ya Mungu. Na mara nyingine utakuta mtu kila anachowaza mara nyingi anawaza mambo mabaya, hawazi mambo mazuri. Mara nyingi unakuta anawaza mambo mabaya. Na swala pia la nia linavurugwa. Badala ya kunia mambo mazuri, unashangaa mtu anania mambo mabaya. Kila siku unashangaa mtu anania mambo mabaya, na hiyo nia ndani yake unakuta mapepo yameishikilia, na kwa sababu hiyo mara nyingi akikaa, nia yake inamsukuma kufanya mambo mabaya au kutekeleza mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia dhamiri hivyo hivyo inavurugwa, na dhamiri ikivurugwa, na kwa sababu hiyo hiyo dhamiri inamfanya mtu azamirie mambo, na kwa sababu hiyo kama imevurugwa, maana yake atakuwa anadhamiria huyo mtu mambo yasiyofaa. Ndio maana unaona hata Paulo hapa alisema kwamba nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale ambao wamefanya masuala ya uzinzi na uasherati, maanake shetani amepata waliokamata dhamiri zao, na kama amepata waliokamata dhamiri zao, maana yake sasa shetani anatumia hiyo dhamiri ya huyo mtu iliyoko ndani ya nafsi ya mtu kumshuhudia mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo utashangaa kila siku mtu ana dhamira ya mambo mabaya, kila dhamira inayokuja ndani yake ni vitu vibaya ambavyo havimpendezi Mungu, na huyo mtu anafuata hiyo dhamira na anafuata huo shuhuda ambao mapepo yanatoa ndani yake kwa njia ya dhamira yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu akubariki sana. Nitamani siku ya leo nikuoneshe nafsi imebeba nini ili ujue thamani yake. Akili ya mtu ina thamani kubwa, fikra za mtu zina thamani kubwa, nia ya mtu ina thamani kubwa, lakini pia dhamiri ina thamani kubwa, hata masuala ya hisia pia yana thamani kubwa ndani ya mtu. Vyote hivi vikivurugwa, maana yake maisha huyo mtu yamevurugwa kabisa. Kuwaza kwake, kufikiri kwake, kunia kwake, kudhamiria kwake, kila kitu kinavurugwa na akili zake zinavurugwa. Na kwa sababu hiyo hatapata ufahamu mpya katika maisha yake. Ataishi kwa kuiga vitu vya watu wengine, hatapata kitu kipya. Kwa sababu gani? Nafsi yake imevurugwa. Mungu wangu akubariki sana. Endelea kunifuatilia hatua kwa hatua, na kipindi sehemu ya tatu tafundisha fikra kwa undani wako kadri Mungu atakavyoniongoza. Kwa hiyo endelea kuniombea, na kitu ambacho kama ni wewe umehusika kufanya uzinzi na uasherati, kitu ambacho nakushauri katika jina la Yesu, endelea kumwomba Mungu toba, endelea kumwomba Mungu toba, na huku mbeleni nitaendelea kutoa maelekezo hatua kwa hatua, na Mungu atakuvusha ili akarabati nafsi yako iwe nzima. Mungu wangu akubariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Amen.